Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake. Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako? Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule, kuja kwa makofi yako upigwe. Sasa bado shaine kubi naye utahubiria nani huko? Chicha mashaka shanu shinyi shianyukwi nyaka shwe shwe shwi chukoiche. Sisemi watu wasirukaruke, lakini sio murukaruko ya katito ya kadabongoman, ni kuruka iliyo na respect. Sasa hii imekuwa too much. Hata kanisani wanaitwa wanasugusha hizo takataka zao hapo. Mungu akupendi tu sababu ya madevu, sababu ya kifua. Ai, nonsense.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
It's from the heart. Mimi nikuje hapa saa 4, wewe na tumbo yako hii kubwa hivi ukuje saa 5. Mimi ndio pastor, mwanawe pastor. Na uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya wapi wewe? Wewe nao umetoka wapi sasa? Eh? Wanawake wananyoa, anaweka kalaini hapa. Ndio siku hizi niliwacha kuweka hiyo laini. Hiyo laini nilikuwa naweka 1972, 69 hapo. Nilikuwa natengeneza nywele naweka laini hapa. Lakini si ya kunyoa, nageuza tu nywele. 1972 nilikuwa na marasta. Don't practice. Mwanamke amenyoa, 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 amekata hapa. That's a demon. Mwanamke asinyoe nywele zake. Gospel. Yeah? Gospel music, gospel. Sijui kitambaa imeenda wapi. Gospel. Inafugwa ya nini hiyo? Yesu ni mbele na nyuma, Yesu, Yesu, Yesu. Ngoma. Nimesema tukaingia mechi na mama.
What?
Kidogo akaniambia boli imeingia.
What?
Boli. Tukakaa mwezi wa 3, wa 4. Hey. Wewe tulia wewe. Tulia. Unaenda wapi? Shut up. Tuamke usiku saa 7 kukuombea tena utuache hapa. Hiyo devu nitakunyoa. Tena ni devu gani tumemea hapa tu devu? We, unaenda wapi? Hakuna kukojoa. Simama hapa. Mimi mwenyewe nimekojoa. Shut up. Hakuna kukojoa. Kojoa hapo. Hakuna kukojoa. Utaenda kukojoa ni hakuna. Mimi mwenyewe nimekojoa. Kwani wewe ndio nani? Kojoa hapo. Hakuna mtu atakojoa. Mimi mwenyewe nimekojoa. Suia kama uzii, teremsha hapo hapo. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua.
Oh my God.
Kama uko na mke na hujamlipia mahari, you are a liar.
What?
Wewe ni mungiki. Don't say she's your wife. She's come stay like you. Lakini ukilipa mali ni wako spiritually na physically. Na no devil can take her. Lakini ukipretend tu, madhabahu nimekuambia ni ile umelipia gharama. Kama mke ni wako umelipa gharama, huwezi kukubali kunyang'anywa na takataka. Lakini kama umeokota okota tu hapa, mnakutana sweetheart baby, mnaenda, mtawachana na same same. Kuzaa ni nini? Kuzaa ni nini? Tumekuwa na watoto. Kuzaa, watu walizaa, nyinyi ndio mlichelewa. Ufanyie Yesu matakataka hiyo, mnafanyia politician. Mnaifanya kwa mazishi, Mnaifanya kwa politician, mnaifanya kwa nyumba ya Mungu. Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa one day. Try to come here. Kila nikiingia kitu ya kwanza ni kuangalia tu. Watano, wa sita, hey, wa saba, wa nane na wa tisa ni kama mimi ndio nibeba hiyo mimba. Nilikuwa nalala hapa kwa mwisho kabisa.
Kunradhi.
Nikigeuka hivi nimekugusa? Hapana. Nikitoka kwenda kusaidia nimegusa wewe? Hapana. Siku moja akaniambia nipeleke.
God have mercy upon us.
Nikapeleka hospitali. Semeni maisha mapya inaanza. Usisahau hapa Kibwezi nilikuwa na mwanamke mmoja akawa na mimba, akakaa miezi, tukawa na yeye mimba iko miezi 6, akaenda kuchukua nguo hakurudi. Sasa naye hii naye niko naye zimetoka. Sasa nilipompeleka dakika kidogo akatoka na nguo hizo za maternity. Nikakaa hapo nikaambia uwezi, nikataka kuingia nikae huko na yeye. Akasema hapana, huwezi ingia maternity na wewe ni mwanaume. Nikaenda, nitalala usiku. Wokovu muda huo ni mzigo kama nyinyi. Naambia amka, si amke uombe mtoto, uombe. Naamka, Father in the name of Jesus. Alabashika taraka shada. Naombea, naombea. Sikulala. Asubuhi saa 11:30 nimetoka na thermos ya chai na mkate. Hakuna blue mkate tu, nimebeba mkate na thermos na kikombe ya plastic. Nikaenda. Wakaniambia sitaingia mpaka saa 2. Nikakaa hapo, mwisho nikaingia. Nikaambiwa niingie, mke wako amepata mtoto na ndiye huyu. Naenda kuchukua mtoto wa saa hiyo hiyo. Ujinga ni mjinga tu. Mtoto wa saa hiyo unachukuaje sasa? Hujui kushika. Daktari akasema no no no. Maana kamesaliwa sijui saa hiyo hiyo. Sasa nataka kuchukua hivi ati nifanye hivi. Nikaambiwa no, huwezi kuchukua hiyo. Halo? Mtu aseme ninaenda. Naenda mbali. Haya tukatoka. Kidogo tukapenda mechi. Nikapiga goli. Tukaenda tukapiga tena goli. Tukapiga tena. Mimi ni mtu wa magoli. Hata huyu nimempiga 5. Nataka nimpeleke hivi nimpige kama 7 hivi. Watu wanakufa. Haija kuwako na vifo kama vile vinafanyika sasa. Niulizeni, nimekuwako mimi? Nimekuwako. Hizo vifo vinakufa barabara. Unasikia barabara one day 40 people wamekufa. Gari moja imeua watu 15. Haija kuwako hiyo. Sasa wale mko mngetafuta Mungu, ungetafuta Mungu umuulize hapa Bwana kuliendaje?